Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, bana, hawa ni baadhi ya washiriki ambao wanajiandaa tayari kabisa kwa kuresi, na raundi ya kwanza inaanzia hapa. Ni hawa jamaa ambao wana bodaboda. So tutazungumza nao wawili watatu ni namna gani wamejiandaa kwa mashindano haya, au sio? Mwamba mmoja hapo ni huyu hapa, naona yuko tayari kabisa. My brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Umejiandaje?
Ah, tupo sawa kabisa.
Kwa vizuri kabisa. Sawa, tuzungumze na mwingine hapa tuone wao ni wamejiandaje na mashindano haya siku hii ya leo. Kama unavyotazama, kama nilivyosema, leo kutakuwa kuna lapu zaidi ya tatu. Kuna watu wa bodaboda. Mambo vipi bro?
Poa brother. Mzuka Kwa majina naitwa Eric Victor Kimambo.
Unaitwa nani? Umejiandaje na mashindano?
Tumejiandaa fiti. Tunataka tu tuingie ground hapa. Ndio tunangoja kuingia.
Hii ni mara yako ngapi kushiriki mashindano haya?
Hii ni mara yangu kama ya 4.
Experience iko vizuri.
Niko fresh na nishachukua pia kombe hapa.
Ushachukua kombe?
Eh.
Umerudi tena kuchukua kombe.
Nataka nimkalishe huyu jamaa. Huyu jamaa anaenda kama Passat. Nataka nimkalishe. Bro.
Huyu bro, jamaa anajisifu hapa kuwa anataka kukalisha. Umeshajipanga naye kumkalisha?
Brother, mimi nimejipanga fresh kabisa. Kabisa fresh kabisa.
Nini kinakupa ujasiri labda wa kusema mimi nakuwa mshindi siku ya leo?
Yani unajua katika mchezo haitakiwi panic wala kuogopa. Unatakiwa ujiandae na matokeo tu, sio kwamba unatoka nyumbani unatoka na matokeo mkononi. Hapana, unakubaliana na matokeo yatakavyokuwa. Lakini naamini kwamba mimi nitacheza mchezo mzuri pia ambao najua kesho na kesho kutwa nitaendelea kucheza. Sio kwamba nicheze mchezo halafu au wa kujiumiza mkuu.
Sawa, kwa mashindano haya ya pikipiki kwa Tanzania, ukiwa kama mmoja wa washiriki wa mashindano, unayazungumziaje? Lakini pia unatamani ni vitu gani vibadilishwe labda kwa msimu ujao?
Kwa hapa kiujumla, mashindano ni mazuri, ila yani kiujumla tu uwanja pia ni mzuri. Ni ingetakiwa tu marekebisho ya mara kwa mara uwanja ili usiharibike.
Sawa, huyo ni mmoja wa washiriki ambaye anaenda kukitimua sasa hivi, na ni resa wa bodaboda. Hizi ni bodaboda. Unajua kuna zile pikipiki kubwa, alafu kuna hizi bodaboda. Hizi bodaboda ni zile ambazo wewe unazionaga mtaani, au sio? So hawa jamaa wao wako hapa kwa ajili ya kurace. Na kama ambavyo nilikwambia hapo awali, mshindi wa kwanza ataondoka na shilingi milioni 15, wa pili ataondoka na shilingi milioni 10 na watatu ataondoka na shilingi milioni 5. So wako hapa kwa ajili tu ya kupambania hizo. Lakini pia wewe unaweza ukapata magari. PMBet hawataki uresi, hapana. Wewe unachotaka kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz, ambapo uko ukitoa mikeka yako ya kutosha unaweza ukajishindia ST, lakini pia ukicheza mchezo wa kasino unaweza ukajishindia gari aina ya Harrier. Haina haja ya kuja kuresi, ila jamaa wana resi kwa ajili ya kuweza kupata hizo pesa, au sio? So endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Nicky Tozi, nyuma ya kamera yuko D Baisa.